Na mtazamaji, tukiingia kwenye taarifa nyingine ni kwamba sekta ya utangazaji wa redio kesho itaadhimisha siku ya redio duniani. Maadhimisho hayo chini ya kauli mbiu ya ulimwengu mpya, redio mpya, yatatumiwa kufafanua huduma zilizotolewa na redio wakati wa kipindi cha janga la COVID-19. Hapa nchini, shirika la utangazaji la KBC limejipanga kuadhimisha siku hiyo kwa kusherehekea miaka 93 ya utangazaji wa redio. Shirika la utangazaji hapa nchini KBC linasherehekea miaka 93 ya utoaji huduma za redio. Idara ya redio ambayo ilianzishwa mwaka 1928 imetayarisha vipindi vya kufahamisha na kuburudisha mamilioni ya Wakenya kwa miongo mingi.
That's Michael Bolton with Love is a Wonderful Thing. It's playing on the Breakfast Show 2021 here on KBC English Service.
Shirika la KBC lilianzisha huduma zake za matangazo ya redio kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Imefungua vituo vya redio vinavyopeperusha matangazo kwa lugha mbalimbali za kiasili. Shirika la KBC pia linajivunia maktaba ya vipindi vya hadi miaka ya 90. Kifaa hiki kinachofahamika kama studa kimedumu kwa miaka. Wakati wa enzi hizo kilitumika kunakili na kucheza kanda ya sauti ya vipindi mbalimbali kama mixers za siku hizi.
The producer or whoever needed to play the tape, they could come for the tape, which already has already been recorded and we have kept in our custody for future use. They used to come for it, then they go with it to the studios to play.
Kanda hii ambayo pia inaitwa reel to reel ilikuwa na kiasi tofauti cha ukubwa na mtayarishaji alichagua moja ya kutumia kulingana na urefu wa kipindi husika.
The producer or whoever needed to play the tape, they could come for the tape, which already has already been recorded and we have kept in our custody for future use. They used to come for it, then they go with it to the studios to play.
Nayo mashini hii inayojulikana kama santuri ilitumika kucheza muziki. Sekta ya redio imekuwa ikibadilika kwa miaka mingi huku teknolojia ikitumika pakubwa. Tofauti na siku zilizopita, mtu anaweza kusikiliza redio akiwa garini kupitia mtandao na pia kupitia rununu.
Radio still will be there and will still play a very pivotal role in people's life. And there are people out there, broadcasters, presenters who are still true to the cause. So it's not all lost. There are people there who can still make people listen to the radio and enjoy all type of age groups without feeling embarrassed or anything.
Kitu muhimu, somea uanahabari, alafu jaribu uperfect kabisa na ujiamini. Ukiwa mzuri utapata nafasi, hata kama kuna social media leo. Watu wanafuata taarifa katika Twitter, Facebook, YouTube na kwengine. Bado watu wanatazama TV, bado watu wanasikiliza redio.
Usiwahi ogopa threats zozote. Kama umekuja hapa kufanya kazi, wewe unafaa ujue mimi nafanyia mwananchi kazi, na mwananchi ndiye amefanya ukue mahali pale.
Mwaka huu siku ya redio duniani itaadhimishwa chini ya kauli mbiu dunia mpya, redio mpya, ili kufafanua huduma zinazotolewa na redio wakati wa kipindi cha janga la COVID-19.
Mtaweza kufanya kazi wasanii watano.
UNESCO limesema awamu ya 10 ya maadhimisho ya siku ya redio duniani pia itatoa fursa ya kusherehekea mabadiliko katika sekta ya redio na hali ya kujinawisha na mabadiliko ya kijamii katika muda wa zaidi ya karne moja.
But times have changed, so we need to get innovative. We need to change how we do business. People used to consume radio in a certain manner, not anymore. They want to listen to you online. They want to be able to listen to you on their mobile phones. They want to interact with you better on social media.
People are getting more educated. People awareness is growing. And so you are talking to a person who is much aware about his immediate environment, isn't it? So it means that, as a producer, as a presenter there, when you open your mouth like this, you got to do your research.